Bana, pamoja na mawimbi mawimbi kupita na upepo mkali katika mwezi uliopita, lakini huwezi amini bana, watalii wetu wameendelea kuja kwa sababu wana imani kwamba Tanzania kwa miaka mingi kihistoria, sisi tumekuwa nchi ya utulivu, tumekuwa kisiwa cha amani. Kwa hiyo wengi wanaamini kilichotokea ni kitu cha bahati mbaya tu. Kwa hiyo wageni wanaendelea kububujika. Jana nilikuwa Ngorongoro, nilikuwa Nabi, nilikuwa Serengeti, nilikuwa na wageni ambao wala hawazungumzia haya maswala. Kwa hiyo nafikiri ni maswala tu ya media zimekuwa zikisema sema sana, lakini katika hali halisi huku kwenye ground, kwenye vivutio vyetu vya utalii, watalii wapo wanakuja. Na labda nikwambie kitu kingine bwana Anwari, ndege zinaendelea kutua, tukizungumzia KLM, tukizungumzia Qatar, tukizungumzia Emirates, zinaendelea kuja, na tuna ndege za ndani ambazo zinapeleka wageni iwe Zanzibar, iwe Serengeti, iwe Ngorongoro, Manyara na kila mahali. Kwa hiyo katika swala la utalii mimi niseme kwamba tumeendelea kufanya shughuli zetu kama kawaida, na kama utakumbuka tulipewa taarifa na mamlaka kwamba kazi ziendelee, shughuli zetu ziendelee, si tu katika utalii, lakini katika sekta zote cross cutting. Kwa hiyo kwa vile umeniuliza katika swala la utalii na mimi ni balozi wa utalii kama guide, sisi tunaendelea kufanya kazi zetu kama unavyoona. Tulikuwa na wageni mbalimbali katika soko hili la Masai ambalo tunaita Masai Market, wanaendelea kuja. Tuko na wageni Tarangire, tuko na wageni Kilimanjaro, tuko na wageni Serengeti, tuko na wageni Ngorongoro, tuko na wageni Manyara na maeneo mengine yote ambayo tunafanya masuala yetu ya utalii. Kwa hiyo nikujibu tu swali lako kwa haraka haraka ni kwamba utalii wetu ni wa kwetu, utalii wetu unaendelea.